Hi, my good fans. Let me take this opportunity to say thank you to all those who have subscribed to my channel. And please, ikiwa bado hauja subscribe, please subscribe to Nelly TV, like, comment, so that whenever I upload a new video, ikufikie kwa wakati ufaao. And so, niliwaambia tuna analyze pole pole tu, pole pole tu. 2026 tusikuwe na maraka. We analyze slow by slow. So iko hivi. Mchawi yeyote ambaye alikuwa anatumwa na Mavingumu kwa studio ya Senior Dave alikuwa anamtuma on a mission. Either aroge mtu, either aroge studio, either achukue mtu wao. And so Kasogorwe alikuwa ametumwa, alikuwa kwa mission. Na kwa bahati nzuri kulikuwa na mtume Elvis akatumwa kwa studio, wakapatana na nani? Na Kasogore. Na akaomba vile mliona, na Kasogore akafanya nini? Akabadilika, akamkubali Yesu. And so unajua ukituma mtu mahali na uone arudi, lazima ukae chini ujiulize, kwani gari ilimgongea kwa barabara ama walimkidnapia kwa barabara ama kuliendaje? Kwa sababu ulimtuma aleta afanye mission na umuona akirudi. And so Mavingumu si eti amekuja kuona Senior Dave ati amwombe msamaha amependuka. Mavingumu alikuja kuona huyu Kasogore mwenye alituma kwa studio, where is he? He is not seeing him. Alikuwa anakuja kuona tu Kasogore ako wapi, alimtuma kwa mission, where is he? Mbona hajairudi? Kwa sababu Mungu wetu ni mzuri, akambadilisha. And so amekuja tu kumuona anaendeleaje, kwani kuliendaje? Na akapata katiba ili change. Na Kasogore ni muombaji, ni muombaji. Unajua shetani analenganga ule mtu mwenye ako na nyota ya juu. Shetani anachukuanga ule mtu mwenye ako na nyota ya juu, huyo ndiye analengaga. Kwa familia huwezi pata ati kwa mashetani wanakuuliza upeane labda mlemavu ama mtoto wako mlemavu. Wanakupitishanga yule mwenye ako bright, ni yule mwenye anaweza kuokoa kwa maisha. Shetani hawezi chukua kitu mbaya, anachukuanga kizuri. So Kasogore alikuwa na nyota ya juu, that's why alichukuliwa. And so Senior Dave, kwani maombi ulimeza na Christmas ikaenda ukajisahau kabisa, ama ni roho za confusion ziko zimejaa ndani ya studio? At this time or at this moment, Senior Dave saa hii anaoda tu, Kasogore omba, kuja uombe, Elvis yako wapi? Lakini yeye mwenyewe haombi, na anajua vizuri sana Mavingumu ni mchawi mkubwa, yeye ndiye amemtesa, gari yake kuharibika ni yeye, vitu zote amepitia kwa maisha ni yeye, anadili na mchawi. Nao Senior Dave, unadili na mchawi, mbona unaanza tu kuhoji mchawi na hata hujaomba? Unahoji aje mchawi? Huwezi mpiga search. Yani Senior Dave akili walichukua zote. Kitambo tuliona alikuanga mchangamfu sana. Mtu akikuja studio anampiga search, anampiga search. Siku hizi kumezima. Kumezima. Just imagine Mavingumu alikuwa anatoa uchawi kwa mfuko. Na kama angekuwa alimpiga search, angepatana na hiyo vitu.
Anajua Kasogore anaongea ukweli. Mahali penye alifikia kutaja bibi yake yako na yeye ndiye ako na Ibrahim. Akajua Kasogore atamuuza na anasema ukweli, akaanza kumpulizia hiyo madawa yenye alikuwa ameweka kwa nini? Hiyo uchawi alikuwa ameweka kwa mfuko. Lakini Kasogore alibaki kuomba. Uliona akimpiga na Biblia analalamika, anampiga na Biblia analalamika. Na Mungu akamtetea. That's why hizo vitu hazikumshika kwa sababu alikuwa ndani ya maombi. But Senior Dave yeye alikuwa ameshachanganyishwa. In fact, pale akiwa kwa mlango pale akibisha, already alikuwa ameingiza box amewachanganya. Is that Kasogore penye alitokea akaanza maombi. Unapea mtu anasema amependuka, unampea Biblia anairusha. Amependuka aje? Anampenduka aje? Unamwekelea Biblia, sijui walikuwa wanaona ama sijui hawakuwa wanaona akisongeza Biblia, jameni. Yaani Senior Dave amefungwa macho mbaya. Yaani Senior Dave ametupiwa miro zingine za confusion mbaya. Yaani Senior Dave inafaa ukuwe unaenda kama kliniki, yani kliniki ya maombi, kliniki ya deliverance, kwa sababu umekaa ndani ya hii mission na iko na mauchawi mingi. So Senior Dave inafaa uende kliniki ya maombi. After one month uko clinic, after 2 weeks uko kliniki ya maombi. Deliver yourself, to be delivered, to be delivered. Na hiyo simu ambayo imezimwa kwa njia ya kiuchawi imebeba information yote. How I wish hiyo simu ifunguke, mtapata ukweli kwa hiyo simu. Lakini amezima simu na uchawi, haiwezi funguka kwa sababu anajua mtaona kile kilicho ndani. Na kitu alikuwa anataka Senior Dave amchanganye na hizo madawa zake, akuwe upande yake. Kwa sababu Kasogore alituma mission na mission ikafail, akajiunga na Ivo. Sahii Kasogore ni prayerful, hawamwezeni, hawamwezi. But inafaa Kasogore apeleke kwa Pastor Joshua, kwa sababu wakati alikuwa kwa uchawi lazima kuna maagano. Pastor Joshua akate hayo maagano ya kishetani na Kasogore. Kwa sasa hivi Ibrahim na Charles wanaumia. Kwa nini? Kwa sababu walikataa kumtumikia Mavingumu, kwa sababu walikataa mambo ya kiuchawi. That's why wakafanywa kuwa watumwa, wakafanywa kuteseka pale, wakashikwa mateka kwa sababu walikataa shetani. Lakini akina Ilvo wakati walitekwa nyara that time na Champe wakaingizwa ndani ya uchawi, walitolewa dhabihu ambayo ilisimamia, ndio wakakata ile maagano. And so Kasogore apelekwe kwa pastor, maagano ikatwe, to be free. Huwezi toka kwa mashetani hivyo, to be free. So Senior Dave, please be prayerful. Yaani siku hizi umechanganywa kabisa. Be prayerful. Yaani hata ucheki mchawi kwa mifuko amebeba nini? Anaroga tu live. Anaroga tu live. Wewe kazi yako umeshika tu kwa mifuko, unaoda tu kuja uombe. Kuja uombe. And yet you yourself you are not praying. Eh? Wakati Mavingumu aliingia kwa hiyo studio, mungeitana wote, mpige maombi kwa hiyo studio until pastor aingie. Ndio aendeleze. Hata pastor anachelewa kufika kwa sababu huyu Mavingumu amemroga asifike mara haraka. That's why unaona pastor anachelewa. Lakini kama mngekuwa mnaliomba pale kwa studio, ikuwe maombi na huyo Mavingumu, walai, mngeona miujiza. Na hata wewe tu Senior Dave, Mungu angekurevealia what is happening. But with the time, kwa Senior Dave tunajua hakunaga siri. With the time tutajua. Najua bado tunapimia Kasogore, hatuko sure na yeye, hatuko 100% sure na yeye. Kwa sababu mimi na akifika mahali pa kuongea kwa ndimi, nashtuka. Alijuaje kuongea kwa ndimi na amekuwa kwa uchawi? Nashtuka. Yes, maombi yanachapa poa, lakini mimi nikifikia mahali pa kuongea in tongues, ai, nashtuka kidogo.
Kwa sababu sielewi chenye anasema kwa hizo tongues. Tuna flow, tuna float, tuna float. But let me hope mambo ilikuwa sawa. Pastor alifika. Kwa sababu kwa video caption ilikuwa, kuna video caption nyingine iko. Senior Dave ako chini, yani kimewaka kwa hiyo studio. So sijui wakati aliita Elvis aliomba na akakuja in form of mtume ndiye akaribu akavunja hizo vitu zote. I don't know. But let us wait and see what is happening. So guys, bye bye. Stay tuned. Love you.